Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 13 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema Mchechu aja na undani kauli ya Rais Samia PSSSF. Mchechu aja na undani kauli ya Rais Samia PSSSF. Lakini kilichoibeba NMB ongezeko la gawio. Kilichoibeba NMB ongezeko la gawio. SMZ yachukua hatua kukabili uhaba wa dola. SMZ yachukua hatua kukabili uhaba wa dola. Lakini macho na masikio kwa Dr. Mwigulu akitoa mwelekeo wa nchi. Macho na masikio kwa Dr. Mwigulu akitoa mwelekeo wa nchi. Wafungwa mahabusu gerezani kuandikishwa kuwa wapiga kura. Wafungwa mahabusu gerezani kuandikishwa kuwa wapiga kura. Hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa za gazeti lako la Nipashe. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. ACT kuiburuza TAMISEMI mahakamani. Kuna nini ndani kati ya ACT Wazalendo na TAMISEMI? Lakini habari ukurasa wa 4 ni ACT kuiburuza TAMISEMI mahakamani. Serikali yapata mbinu kuokoa fedha uagizaji mafuta nje. Serikali yapata mbinu kuokoa fedha uagizaji wa mafuta nje. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwananchi na lenyewe kurasa za mbele kuna habari inasema CCM yaingilia kati fedheha makaburi kufukuliwa Mbeya. CCM yaingilia kati fedheha makaburi kufukuliwa Mbeya. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na kanuni uchaguzi serikali za mitaa zaibua mvutano. Kanuni uchaguzi serikali za mitaa zaibua mvutano. Hiyo ni habari pia ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwananchi. Mtoto aliyeibiwa afikisha siku 14 mama ahama. Mtoto aliyeibiwa afikisha siku 14 mama ahama. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini hoja kuifunga X Twitter mjadala. Hoja ya kuifunga X Twitter mjadala. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Safari za treni ya kisasa Dar Morogoro kuanza kesho. Safari za treni ya kisasa Dar Morogoro kuanza kesho. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Na habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi ni kilio au kicheko. Ni kilio au kicheko, akionekana huku Kitila Mkumbo pamoja na Mwigulu Nchemba, lakini wako katikati ndani ya bunge. Habari inaandika kilio au kicheko. Hiyo ni alama ya kuuliza, wanatuuliza ni shilingi trilioni 49.3, kilio au kicheko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kurasa za mbele inaandika serikali yatoa agizo watumishi wa umma. Serikali yatoa agizo kwa watumishi wa umma. ACT Wazalendo wavunja ukimya majukumu ya INEC. ACT wavunja ukimya majukumu ya INEC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Biteko afunguka maono ya Samia. Huyo ni naibu katibu waziri mkuu. Biteko afunguka maono ya Samia. Mikopo si aibu, ni afya kiuchumi. Huyo ni waziri atoa neno. Mikopo si aibu, ni afya kiuchumi. Lakini ajenda ya lishe iwe ya kudumu, RC Chongolo asema ajenda ya lishe iwe ya kudumu. Huyo ni RC Chongolo. Lakini tume ya madini kukusanya trilioni 1. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Bajeti kuu kusomwa leo. Hiyo ni Profesa Kitila kuelezwa hali ya uchumi. Bajeti kuu kusomwa leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye gazeti la Majira, agizo la Samia treni reli SGR la timia. Agizo la Samia reli treni SGR la timia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Walafi wa mahari kikwazo kampeni ndoa za utotoni. Walafi wa mahari kikwazo kampeni ndoa za utotoni. Wanawake na mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hilo ni gazeti la Majira. Lakini kuna habari bado inayosema Airtel Tanzania yatoa gawio zaidi ya bilioni 40 kwa serikali. Airtel Tanzania yatoa gawio zaidi ya bilioni 40 kwa serikali. ACT Wazalendo yalia na TAMISEMI yatahadharisha. Lakini mtifuano wazidi kushika kasi ndani ya Chadema.
Ni mtifuano wazidi kushika kasi ndani ya Chadema. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenye kurasa za mbele linaandika mifumo itaongeza ufanisi utendaji wa bandari. Wizara ya Afya Saudia ya waonya mahujaji kukabiliana na joto kali. Lakini Dr. Mwinyi, azma yetu kuifungua Pemba kiutalii. Huyo ni Dr. Mwinyi asema azma yetu ni kuifungua Pemba kiutalii. Lakini kigoda cha hayati Karume kuzinduliwa kesho. Viongozi wananchi wajawa na matumaini bajeti mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, upate nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye magazeti ya michezo na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tunaanza na habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti na lenyewe linaanza na habari inayosema Yanga kwanza, Simba yaibukia Dube na furushi la hela, mkataba achomoa afunguka. Huyo ni Dube. Lakini Mangungu avunja ukimya. Bado ni mtifuano ndani ya Simba Sport Club, Mangungu avunja ukimya. Gazeti lako la Tanzania Leo linaandika sasa basi, Mangungu avunja ukimya, apinga ampinga Mo ajiteua kuwa mwenyekiti wa bodi. Ampinga Mo kuna kujiteua kuwa mwenyekiti wa bodi. Taifa Stars yavuna milioni 110 za Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Biashara United yatanguliza mguu kupanda ligi kuu. Biashara United yatanguliza mguu kupanda ligi kuu ni baada ya kuifunga Tabora goli 1-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini tukiachana gazeti la Tanzania Leo kurasa za michezo, kwenye kurasa za ndani, kwenye habari za ndani sasa kimataifa, hatima ya Erik ten Hag ya baki Man United. Huyo ni kocha mkuu wa Manchester United, Ten Hag abaki Man United. Lakini kwenye gazeti la Majira kurasa za michezo, Simba hali mbaya, hali bado si shwari. Simba hali bado si shwari. Mangungu amkataa mazima Mo Dewji, wadau wapigilia msumari. Mangungu amkataa mazima Mo Dewji, wadau wapigilia msumari. Lakini Morocco tulijiandaa vizuri kuwakabili Chipolopolo. Morocco, kocha Morocco asema tulijiandaa vizuri kuikabili Chipolopolo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Lakini gazeti la Zanzibar Leo na kwenye michezo naandika Mo Dewji arejea Simba. Mo Dewji arejea Simba. Morocco ataja siri ushindi Stars. Morocco ataja siri ushindi Stars. Lakini 10 za shuka daraja mjini Magharibi. 10 za shuka daraja mjini Magharibi. Lakini Wawi Stars yaitembezea kichapo FFC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Nipashe kwenye michezo, Yanga yajiuliza Azam FC yajitoa Kagame Cup. Yanga yajiuliza Azam FC yajitoa Kagame Cup 2024. Lakini sinema ya kolea Simba, Mo Dewji Try Again warejea, mwekezaji aja na mikakati 6 maalum. Sinema ya kolea Simba, Mo Dewji Try Again warejea, lakini mwekezaji aja na mikakati 6 maalum. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Nipashe kwenye michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.